And gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Umeamka ama unasubiri tu mechi za Simba na Yanga wiki nzima na huna la kufanya? Nipo na gazeti la Nipashe, Mwananchi, Uhuru, Mwanaspoti pamoja na Habari Leo. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Maajabu haya. Korti yamtangaza aliyetoweka miaka 5 kuwa ni mfu. Baada ya miaka 5, saka ni kusake, saka ni ish, ni mfu miaka 5. Hey, sasa hapa yule ambaye mwenye kesi sijui anaenda kujibuje au anaenda kusemaje. Jamani, tulikuwa tunamtafuta sasa. Oh yes, saizi korti inasema ni mfu. Kwa hiyo tunaomba huyo mfu wetu na kesi iendelee. Tunaomba mfu. Tuletee nini? Kwa saizi hata mtu akitafuta anaweza kusema mbona na mimi ni mfu? Mbona mimi ni mfu? Isiwe ni sababu watu watakupima. Je, kweli ni mfu? Pigwa sindano, unawekwa kwenye sanduku, unafukiwa. Utasurvive few minutes. Yeah, few minutes. Lakini habari ya kusikitisha katika gazeti la Nipashe, habari ajali nyingine ya basi yakatisha uhai wa watatu Same. Poleni sana wafiwa, poleni sana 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 sana. Lakini habari kuu gazeti ya Nipashe, ripoti ya Mheshimiwa Jaji Chande, wadau waibuka na mapendekezo 10. Ni yapi hayo? Jipatie gazeti la Nipashe. Lakini wageni wapigwa marufuku huduma 20 sekta ya madini. Namuona hapo Mheshimiwa Anthony Mavunde, kijana mwenzetu kabisa huyo hapa anapiga kazi kwenye Wizara ya Madini, hataki mchezo, maelekezo yamenyooka. Lakini habari nyingine inasema vigogo Chadema wajifungia kujadili hoja nyeti za kitaifa. Ukisikia tu issue ya nyeti ujue kabisa hapo kuna kitu, lakini ni hoja nyeti za kitaifa wamejifungia huko ndani. Vipi, tunafanyaje? Tunafanyaje? Katiba mpya, sijui mwenyekiti wetu, hoja nyeti za kitaifa. Na mita ni hoja za kujenga kabisa kabisa kabisa. Kila laheri vigogo wa Chadema. Kizungumzungu, kizunguzungu cha tikisa tiba ya Muhimbili. Kuna nini huko? Soma habari hiyo katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo linasema je, serikali kusambaza pembejeo za korosho za bilioni 150. Sema bilioni 150. Kwa wakulima wa korosho mjipange, mnapokea pembejeo hizo za bilioni 150. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 15. Tumeshazoea kula korosho kwenye mabasi, kwenye ndege, wapi wapi. Sasa hizi pembejeo zinaenda kuongeza ubora, tupate quality kwa ajili ya kuwauzia hata huko nje na nini na nini. Lakini habari nyingine inasema kuwekeza kwa vijana muhimu kwa imara wa taifa. Safi sana, hilo ni jambo jema. Vyama 12 vya sifu ripoti ya Chande, vyapongeza kuwekwa hadharani, vyataka msajili aitishe kikao waijadili. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo anasema waajiri sekta binafsi waonywa michango. Safi, waonywa michango. Michango iko HR anaoa, si kanga ya CEO imenaniliwa, mke wa CEO inatakiwa, si mchango kwa hawa, too much. Waonywa sekta binafsi. Moto wasababisha hasara bilioni 200 Njombe. Poleni sana wana Njombe. Lakini katika habari nyingine ukurasa wa 2, madini yaneemesha Tanzania, thamani ya mauzo nje ni asilimia 31, mchango pato la taifa waongezeka. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, Mheshimiwa Mavunde aweka mezani vipaumbele 8 sekta ya madini. Lakini habari hii inasema hotuba Wizara ya Nishati inapatikana ukurasa wa 7 mpaka 14. Watumishi wawili MSD wamwangukia DPP. Wamemwangukiaje? DPP. Tufutie kesi usiwe na nia ya kuendelea nayo. Oh, sijui imekuwaje. Soma habari hiyo ili upate katika ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. Kuvumiliana muhimu. Ni kwenye nini sasa kuvumiliana kwenye ndoa? Naweza kumvumilia mtu mwanzo mnaitana switi, bado unaambia wewe huwezi kupumulia ukutani. Chezo ni baadaye mnaitana switi switi, baadaye mnaanza kuitana majina yenu. Johnny, Juma, wewe Asha.
Kimeumana. Sasa je, kuvumiliana kwenye nini? Ni kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Nchimbi aliyetoa juzi katika tamasha la usiku wa Mtanzania. Pia asisitiza mshikamano, tushikamane. Asema huo ni msisitizo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vijana kuhusu kushikamana kulinda umoja na amani nchini. CCM yafichua uhusiano wake na CNDD FDD. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Dr. Malasusa wasi viongozi wa dini kuombea nchi amani, lakini Mheshimiwa Dr. Mwigulu atimiza ahadi ya bodaboda 10. Mheshimiwa Dr. Mwigulu, hamna namna nikipata bodaboda kamoja na bibi kwa ajili ya kuendeleza Pepa Talk. Tunaomba mheshimiwa, kwenye hizi bodaboda 10 ungeongeza tu moja kwa ajili ya Pepa Talk, naomba utuahidi, au zaidi ya bodaboda. Jing Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Mwigulu, tunaonana kwenye Pepa Talk. Hilo lilikuwa ni gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru. Lakini tugeukie sasa katika habari za michezo na burudani. Habari za michezo na burudani, tunaanza na gazeti la Mwana Spoti. Hakuna kulala leo Jumanne saa 4 usiku ni Paris Saint-Germain na Bayern Munich. Kesho Jumatano ni Atletico Madrid pamoja na Arsenal. Zote mechi zikifanyika saa 4 usiku. Muda huu hakuna kupokea simu za mapenzi, fanya mchezo nini? Yes, hapa sasa tuanze na kipi? Tuanze na kipi? Kumekucha Zanzibari, kumekucha bara. Aprili 29, Yanga na Simba saa 2 dakika 15 usiku New Amaan Complex. Mei 3, Simba na Yanga jioni Meja General Isamuhyo Stadium. Ehe, wiki moja dabi mara mbili, mara mbili kinaenda kuumana nani sasa? Hakuna kisingizio, kwa sababu utasema oh, mechi ya kwanza sisi ilikuwaje? Mechi ya pili je, ukiwekwa na yenyewe ukikandi kwa magoli itakuwaje? Wakubwa tu tukutane kwenye UEFA Champions League. Lakini habari za michezo katika gazeti la Nipashe inasema Simba Yanga dabi mbili mfululizo kwa miaka 25 iliyocheza ndani ya siku chache zaidi ni ya mwaka 2000. Kwa hiyo hii nayo imeweka rekodi mpya, rekodi mpya. Gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani, fainali kombe la Muungano, Dube Mwalimu, michuano mkali ni kesho hiyo tarehe 29, Muungano Cup. Yes. Wa Morocco wataja kuamua Simba Yanga. Yes, ni waamuzi, mambo ya waamuzi, mambo ya waamuzi watoka nje, hakuna kusema waamuzi kutoka ndani, mbona anapendelea, wanapiga filimbi hata muda wa break watu wanapewa kandi, imekuwaje? Kutoka nje sasa tuone itakuwaje. Lakini Ibrahim Class afichua siri. Ni siri gani? Yeah, siri Ibra Ibu hapo ya siri. Naam, kumbuka hii ni Pepa Talk, kulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew, na tarehe 8 ya mwezi wa 5 2026 tunakutana pale Mlimani City kwa ajili ya Asante Tanzania yake Christian Bella. Tafadhali nunua tiketi yako mapema kupitia Nilipe App. Nyuma ya kamera yupo Mbachu.